cfam TV, House of Prayer.
Tusikie Mungu anasema nini asubuhi ya leo. Bwana atatubariki sana. Haleluya. Basi karibu sana katika neno la Mungu, ukiwa mbali, ukiwa karibu, basi ni wakati ambaye tunaenda kusikia neno la Bwana asubuhi ya leo. Nataka tusome Zaburi 105. Biblia imesema mahali tumesoma ni historia ya mtumishi wa Mungu Daudi, akawa anasema maneno haya ya ushindi na maneno mazuri wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Inasema kwa mstari wa 4, ndio maana ujumbe wangu iko katika mstari wa 4 kwamba takeni Bwana. Haleluya. Kama unaandika, andika kichwa ya ujumbe ni kwamba upate kumtaka Bwana. Kumtaka Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mstari wa 4, takeni Bwana na nguvu zake, na nasema simameni mbele zake kila mara. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema, kwa nini maandiko inasema hivyo? Daudi alikuwa anasema maneno haya ni maneno mazuri ambaye hakuna vile utakuwa kama haujapata ushauku ya kutaka Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ambaye inaitwa ushauku ni kitu wa maana katika maisha yetu, hasa zaidi kumtaka Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Kumtaka Mungu ni nini? Kumtaka Mungu ni ile moyo ambaye saa zote anamwelekea Mungu, saa zote anamuhitaji Mungu. Ndio maana Daudi mtumishi wa Mungu anasema takeni Bwana na nguvu zake. Jina la Yesu libarikiwe. Na kaongezea kitu, na nguvu zake. Unajua mtu anaposema kiongozi fanya hivi, fanya hivyo. Anaposema sema hii, useme hivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana kuna kitu kutendeka katika unapoamini kile inasemekana, hasa neno la Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Ni wangapi anaamini asubuhi ya leo umeingia ibada hii na utatoka hivyo? Utatoka na nguvu, utatoka na uwepo wa Bwana, utatoka na utukufu wa Bwana, maana uko katika nyumba ya Bwana. Jina la Yesu libarikiwe. Maombi ya asubuhi ya leo, maombi yangu kwa Mungu, nahitaji Mungu na nguvu zake. Wapendwa, tumeshindwa kushinda majaribu na vita ni kwa ajili hatuna uweza na hatuna nguvu zake Bwana. Jina la Yesu libarikiwe.
Haleluya, haleluya, tuimbeni sifa zake Mungu Baba, utukufu mbinguni na amani duniani. Haleluya, tuimbeni sifa zake Mungu Baba, utukufu juu mbinguni na amani duniani. Haleluya, tuimbeni sifa zake Mungu Baba, utukufu juu mbinguni na amani duniani. Malaika wanaimba wakipunga mbawa zao, wakisema wastahili kutukuzwa siku zote. Malaika wanaimba wakipunga mbawa zao, wakisema wastahili kutukuzwa siku zote. Malaika wanaimba wakipunga mbawa zao,
Matendo ya Mitume,
Iasat oorkipaareta
Matendo ya Mitume ule mlango wake wa 16.
ematua enye 16,
Biblia inasema tuanze 16, 16, 19.
16, 19 torkereri,
Mlango wa 19 mstari tuanze 19.
ematua 16 maiteru te 19.
Biblia inasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea,
Ore ake peedol irkituak loitoria lenyenak aajo iting'o osiligi lenye,
wakamkamata Paulo na Sila wakawakokota
neibung Paulo Sila neyiataa
mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
mpaka enemirishoreki ewueji orkituak lenkanasa.
Wakawachukua kwa makadhi wakisema, watu hawa wanachafua sana mji wetu,
Neyaki ilaing'urak, nepuo ainyial toolaing'urak, nejo ore kulo tung'anak kinyialita enkanasa.
nao ni Wayahudi.
Ore ninche naa Yahudi,
Tena wanatangaza habari ya desturi zisizo halali kwetu
egira sii aibalunye irkuaki lemeibala te yiok,
kuzipokea wala kuzifuata,
nemeng'amaroi nemekisuj,
kwa kuwa sisi tu Warumi.
amu kira yiok Kiroman.
Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Nepuo entumo pookin nepuo ayiaya ilaing'urak, neoru irkilani, neeri toong'usidin.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani.
Ore ake piidip ataar toowoshot kumok nenang'akini korokoroni.
Wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana.
Nitanap olarriponi le korokoroni peetumoki atorripo oleng.
Naye akisha kupata amri hii,
Ore ake piidip anoto ena kitanapata,
akawatupa katika chumba cha ndani,
nelo aya atua enkaji eatua,
akawafunga miguu kwa makatali.
neen nkejek toorpisia.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa,
Ore kewarie polose enkewarie negira Paulo Sila aisis Enkai neserem.
na wafungwa wengine
Orkulie ooyena negira ainining.
walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakatokea tetemeko la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa.
Ore nabo kata nening'oyu olaikirikiri lenkop, nikirikira irkitamanyunoto irkitamanyunei le korokoroni, nelaa irpisia lenye, irgarremata lenye pookin, nebolo korokoroni.
Angalia mstari wa 30. Kisha akawaleta nje, yani ule askari akawaleta nje akasema, bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Nejo neyauni boo, nejoki ilo sikari, loitoria lainei, kanyoo iyieu naas kaishaakino paajeu?
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu nao utaokoka pamoja na nyumba yako.
Iruko Olaitoriani Yesu naa ijeu iyie tenebo enkaji ino.
Bwana alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Bwana Yesu asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Naomba kama unaandika kichwa ya ujumbe wa leo,
Teningerito elukunya orkilikuai tena olong,
andika ona matatizo unayopitia kana kwamba ina faida kwako.
tadua nyamalitin niimarita ajo nedupoto teeyie.
Ona matatizo unazopitia
Tadua nyamalitin nigira aimaa
kana kwamba yana faida kwako na hata pia in brackets na kwa watu wengine.
Nchere naa dupoto teeyie otoorkulie tung'anak.
Haleluya.
Haleluya.
Habari hizi mmesoma tu, mmekuwa mkisoma tu kwa kupitia, lakini hamjui undani wake vizuri.
Ore kulo ele kilikuai naa isomita oshiake kake eitu iyiolou tenkaguti oleng.
Lakini kidogo Biblia imeeleza vizuri kwamba nini ilitokea katika wakati huo kwa watu wa Mungu, mitume Paulo na Sila na wengine, kwa sababu ya imani waliokuwa nayo.
Kake ore naa kibalakunye Bibilia neibalunye ajo ore Paulo o Sila naa kanyoo naipang'aka ninche tina rishata.
Walikuwa wakihubiri Injili na kutangaza habari ya ufalme wa Mungu na kushuhudia watu waokoke, watu kujenga ufalme na kufanya kazi ya Mungu.
Egira apa aliki orkilikuai supat loloitoriani nees esiai Enkai neliki iltung'anak peetumoki atajeu nees esiai Olaitoriani.
Lakini watu wakaingiwa na roho ya wivu kule nje, hasa wale walikuwa wana imani moja na Paulo na Sila.
Nejing iltung'anak olom loloirirua nisulaki lelo apa otii siadi loo Paulo.
Kwa hiyo mambo ya wivu, jambo la wivu, jambo la chuki, jambo haikuanza leo, ilianza tangu zamani, hasa wakati watu wanafanya kazi ya Mungu.
Naa neeku naa ore enkiba olom mitu iteru taata naa musana piiteru nisulaki tooltung'anak oosita esiai Enkai.
Shetani hapendi kuona watu wa Mungu wakifanya kazi ya kujenga ufalme wa Mungu wa mbinguni.
Menyor oloirirua tenedol iltung'anak lenkai ooshetita enkitoria Olaitoriani nisulaki lelo ooshetita enkitoria Enkai.
Atatafuta kila njia wawavuruge, akuvuruge, akuvunje moyo, akukatishe tamaa, akuharibu. Alafu baadaye unaacha yale maono na zile ndoto na ile bidii na juhudi uliokuwa nayo kwa kazi ya Mungu.
King'aru ilosekin pookin, ning'aru nkoitoi pookin pee kigil tau nikilo alal nekigil tau nilo ning'aru nkoitoi pookin piilaikino ina siai.
Kwa hiyo elewa hiyo na ushike hiyo vizuri.
Neeku tayiolo ina niimbung esidai ina.
Kumbuka ule ushuhuda wa yule ndugu yule askofu Jumapili alivyozungumza na sisi hapa, mahali alitoka na yale alipitia, na leo hii ni mhubiri wa kitaifa na mwimbaji wa kitaifa. Mungu amembariki, lakini haikuwa rahisi mapito aliyopita. Ilibidi avumilie na awe na subira na aweze kusimama katika imani.
Nchere tadamu shakenisho olapa sinka, olapa bishop otii enewueji likiata apa Jumapili naaimayie kake melelek engoloto nairoshi kake ore tenakata netaa olalikioroni looloshon olaranyani looloshon.
Viongozi wakamtupa, wakawakamata Paulo na Sila na kuwaweka gerezani
Neibung ilarikok Paulo Sila nepik korokoroni.
ili kesho. Lakini kabla ya kuweka korokoroni, wampeleka sokoni mahali kuna umati wa watu wengi, wakawavua nguo kwa nguvu, kwa lazima, wakawaweka, wakawaibisha, wakawafanya kila aina ya jeuri, wakawachukua wakiwa uchi, wakawapeleka na kuhukumiwa na kuwekwa sel tena ile ya ndani, sel ile kali. Wakaambiwa walinzi wa gereza walinde hawa sana.
Nchere nedumuni ore eton eitu eyai korokoroni nedumunye neyai osokoni nepuoi aasul neoruni irkilani neeri neyiatari omewaki korokoroni eatua nejokini ilarripok entorrip oleng.
Na wakiwa kule wakaendelea na kumwamini na kumwomba Mungu na kumwimbia Mungu nyimbo za sifa. Biblia inasema ghafla nguvu za Mungu zilishuka na ile gereza ikafunguka.
Nchere ore tiatua korokoroni tidie wueji naaji atua nepuo dukuya aserem Olaitoriani neisis Enkai. Ore tenabo kata nelotu oloikirikiri enkop nikirikirie irkitamanyunot lina korokoroni.
Mpendwa, ndani ya maombi kuna nguvu.
Olonyorri, ore atua enkomono ino netii engolon.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Ndani ya maombi na sifa kuna nguvu za Mungu.
Ore atua enkomono weseremare wenkisisa naa ketii engolon eseremare.
Wakati unapitia kwenye hali ngumu, nzito, vita, majaribu, mateso, usiache kuomba. Katika maombi na kumwimbia Mungu, milango ya gereza ikafunguka.
Ore egira aisis Enkai nebolo korokoroni.
Na matokeo yake ni pale tumesoma, askari wa gereza alipoona hivyo,
Ore empukunoto enye naa ende wueji nikisoma. Ore peedol osikari le korokoroni
Biblia inasema kwamba akawaendea Paulo na Sila, ndugu zangu, maana ameona kitu tofauti. Yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
nelo ayiaya Paulo Sila nejoki ilalashera lainei, kanyoo aas kishaakino paajeu?
Nifanye nini nipate kuokoka?
Kanyoo aas paatumoki atajeu?
Wakamwambia, mwamini Bwana wetu Yesu Kristo na wewe utaokoka pamoja na nyumba.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Kwa kulalamika wakati unanitengeneza, nimeona umeniambia matatizo ya sasa yana faida kubwa kwangu, na ni kweli Bwana, nimeona Mungu.
Maina enkata kintobirita atadua etiaka enyamali etaata eeta dupoto tenanu esipa atadua Enkai.
Asante mwana wa Mungu aliye hai, niwezeshe ili nipambane nayo, niweze kustahimili, niweze kustahimili yote,
Ashe enkerai Enkai naishu indimieki aarare paidim atiming'irie paidim ating'irie pookin
na mwisho nitarithi uzima wa milele.
tenabayie najing enkirorie milele
Utanibariki, utaniinua, utanitia nguvu pia.
nikilepunye nikimayian nikintagol ngolon.
Kila mmoja mwambie Mungu asante kwa neno.
Tiaki Enkai ashe ororei lino, tiaki Enkai ashe ororei likitoning'o.
Mwambie Bwana asante kwa neno lake, neno ambalo tumelisikia. Haleluya.
Haleluya.
Jaribu tunazokutana nazo ni za kawaida tu, ni za kawaida za wanadamu.
Ore ntemat nikitumore naa ne kawaida, ne kawaida oltung'ani,
Ya kawaida tu, wanadamu wote wanakutana nazo.
ne kawaida oltung'anak pookin.
Lakini pamoja na lile jaribu, Mungu atafanya mlango wa kutokea.
Ore tenebo ina temata kees Enkai enkoitoi nimayie.
Hautakaa hapo milele, hautakaa hapo maisha.
Miton tine entarasi, miton tine entarasi.
Mungu atafanya mlango ili tuweze kustahimili kusimama imara katika imani.
Kitayu Enkai enkoitoi pee kindim aitashe tenkirukoto sidai.
Thank you Jesus. Hallelujah.
Ashe Olaitoriani Yesu.
Baba, tunakushukuru.
Naa ekincho iyie enashe ororei lino lenkishui.
Asante kwa neno lako la uzima. Oh, hallelujah.
Haleluya.
Uko hapa na hujaokoka.
Itii ene nitu ijeu,
Kuna watu hapa, kama uko hapa na hujaokoka na unasema mhubiri, leo nataka niokoke, maana ni kweli Mungu amenipa muda wa kuishi, amenilinda kama alivyomlinda Musa jangwani miaka 40, na baadaye akamuinua akawa kiongozi katika taifa la Mungu la Israeli.
enitu ene nitu ijeu, ijoito ayieu najeu tena olong. Amu kesipa Enkai enkolong natorripo enaa enatorripo Musa torpurkel ilarin 40. Ore nilepunye neeku olarikoni peeku olosho le Israeli
Mema, akala mema baada ya mateso ya miaka 40.
nenya supati baada olosho loolarin 40.
Unaweza kusema mhubiri, ni nataka kuokoka.
Indim atejo olalikioroni ayieu najeu, nilo ailepie enkaina ino nikiomon pee kiret Enkai.
Ukaonyeshe kwa mkono. Tutaomba ili Mungu akusaidie. Yupo mtu angependa kumpokea Yesu?
Etii oltung'ani oyieu nejeu ang'amu Yesu?
Haleluya. Asante mwana wa Mungu aliye juu.
Ashe enkerai Enkai natii shumata.
Asante Roho Mtakatifu.
Ashe enkiyang'et Enkai wenkisisa wenkanyit.
Pokea sifa na heshima. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tunapotamatisha ibada hii na kurudi manyumbani, neema yako na nguvu zako ziwe pamoja nasi, tutangulie, tulinde.
Papa, kincho iyie enashe kindip ena ibada nikishuko nkang'itie. Ore empiris ino wengolon ino keeku tenebo yiok. Shomo nturuko.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.